Vipi mwana Kiswahili TV? Leo hii tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali ndani ya Jua Kali. Tunaweza kumuona Mama Michael akiwa na Michael wakiwa wanarudi nyumbani kutoka hospitalini. Tunaona kwamba Vivian anawafungulia mlango na pia tunamuona Vivian anamwambia Mama Michael, hongereni sana mama. Mama Michael anajibu, hongera na wewe, umepata mtoto, mtoto wa kiume mamdogo. Vivian anasema Mungu ni mwema, namshukuru sana Mungu na nimefurahi sana, na Mungu akijalia kesho kabla sijaenda kazini nitapitia kwenda kumuona mtoto kwanza. Lakini tunaona kwamba Vivian anavyoongea hivyo wanaangaliana na Michael. Wanaangaliana na Michael, na pia tunaona kwamba Mama Michael pia naye anamwambia Vivian, anamwambia wakati wowote mtu anaweza akatoka. Kwanza ana afya, akajifungua kawaida na mtoto ana afya. Sasa mwenzio nimepata dume, mie naolewa leo, nimepata bonge la bwana. Mary kajua kunifurahisha, kanitolea kitu, bonge la dume, sina wasiwasi. Vivian anasema hongera zao mwenzangu. Anasema mimi nina hamu sana ya kumuona huyo mtoto, kafanana na wewe au kafanana na Mary? Mama Michael anamwambia Vivian, utajua huko huko na umbea wako. Vivian anasema mama bwana niambie. Mama Michael anasema nipishe bwana huko na umbea wako. Tunaona kwamba wanacheka, wanafurahi. Na pia tunamuona Diba anamuaga Ana, anamwambia Ana bye. Tunaona kwamba anafungua mlango wa gari, anatoka, anamwambia Ana bye. Ana anajibu bye Diba. Diba tunaona anamuaga tena kwa mara nyingine Ana. Anachungulia dirishani, kwenye dirisha la gari, anamwambia Ana bye, usiku mwema. Ana anafurahi, anamwambia bye. Tunaona ya kwamba Diba anaondoka. Na pia tunaona Mr. Michael akiwa chumbani, akiwa ameingia chumbani kwake. Mr. Michael anasema, Mr. Michael, nimekubali matokeo, nimekubali matokeo ya kuwa mimi ni baba. E Mungu, naomba unipe nguvu, nguvu ya kutokuamini chochote kile zaidi ya kwamba mimi ni baba na huyu mtoto ni wa kwangu. So final ninaweza kumpatia jina langu, yani ubini wake utakuwa jina langu, jina langu mimi Michael. Basi sawa. Tunaona kwamba Michael anafikiria chumbani kwake. Na pia tunamuona Thomas akiwa bado yupo nyumbani kwa Maria. Tunaona ya kwamba kuna simu inaita kwa Maria, lakini Maria kwa kuwa yuko na Thomas anaiangalia tu ile simu. Mr. Thomas analiona hilo. Mr. Thomas anamwambia Maria, usijali, mimi naondoka na kuacha huru, lakini nataka nikuambie kuwa asante kwa muda wako ulionipatia, wala usiwe na wasiwasi. Mimi Thomas sitaki kukupoteza. Mimi ngoja nirudi nyumbani. Jua nakupenda na ninakutakia usiku mwema. Lakini nirudie tena kusema asante sana kwa muda wako ulionipatia ambao tumekaa wote humu ndani. Tunaona kwamba Thomas ananyanyuka, anambusu Maria kwenye paji la uso, alafu anaondoka. Wakati Thomas anaondoka, tunaona ya kwamba Maria naye anapokea ile simu ambayo ilikuwa inaita. Na pia tunakuja huku tunamuona Judy akiwa na Luka wakiwa ndio wanarudi nyumbani. Tunaona Judy anamwambia Luka, hakuna kipindi nilimjua Mungu kama kipindi unaumwa. Luka anasema, hebu nieleze ilikuwaje? Judy anasema, sema tu ulikuwa hujioni, eti leo hii tunapiga story, tunatembea. Luka, kweli Mungu anakupenda sana. Luka anasema, hakuna neno naweza kumwelezea Mungu. Ndio maana nataka Jumapili hii niende kanisani nikamtolee sadaka ya shukrani, tena ya kipekee kwa kile kitu ambacho ameweza kunitendea, na sitaenda peke yangu, nataka familia mnisindikize. Judy anamwambia Luka, sawa, tuko pamoja, lakini Luka, naomba uwe unanipa muda wako hata siku moja moja tuwe tunapiga story. Ujue ninapokuwa na wewe Na ninapokuwa na wewe najifunza vitu vingi sana kupitia wewe. Wewe hujui tu siku yangu ya leo imekuwaje, itakuwa kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu. Luka anajibu kweli? Anasema ila sema wewe kuna kitu huelewi. Mimi mbona nipo hapa na kila siku nipo, wala usijali, sawa? Tunaona kwamba wanaingia ndani. Na pia tunakuja huku nyumbani tunamuona naye Ana akafika nyumbani, anajiangalia kwenye kioo, anatabasamu, anafurahi. Lakini tunamuona bibi yake mzaa mama yake, yani mama yake na mke wa profesa. Tunamuona bibi yake Ana anaingia ndani. Tunaona kwamba anafurahi. Ana anasema si jambo, nimefurahi kukuona. Bibi anamwambia nimejaa tele kama pishi la mchele. Ana anasema nakuona, nimekumisi hatari bibi. Tunaona kwamba bibi anamwambia huna lolote, muongo. Mbona nikiwapigia simu zangu hampokei? Nikiwaomba pesa ya vocha, mama mama, nimewakimbiza. Ya ukweli hayo? Tunaona Ana anasema bibi umeanza, bibi umeanza mambo yako, tutagombana sasa hivi, sitaki bwana. Bibi anamwambia Ana, twagombana nini tena? Maneno yangu mageni kwako umeyasahau? He, tulivyoku. Anamwambia tunalala wote humu ndani leo. Anamwambia mwangalie macho yake yalivyo makubwa, hayapungui kila siku, yapo hivyo hivyo. Haya, nimeshawaingilia sasa hivi, tuone itakuwaje. Ana anasema bibi umeanza na maneno yako, unaongea bwana. Anamwambia leo nimekuja na mudi yangu nzuri, sitaki uchokozi, niache nilale na mudi yangu nzuri. Tunaona kwamba bibi anamwambia Ana, huna utani mjukuu wangu. Haya, nishirikishe hiyo mudi yako nzuri ili tufurahi pamoja. Anamwambia au umeokota dodo nini? Bibi anamwambia Ana, nimefurahi sana kukuona, yani nasikia raha. Ana anamwambia bibi yake, karibu bibi, wewe ukianza kuongea humalizi, mimi naenda zangu kuoga. Bibi anasema si unajua tena. Huku tunamuona Mama Luka akiwa anawapokea watoto wake. Tunaona kwamba Luka na Judy wanaingia ndani, wanafungua mlango wanaingia ndani. Mama Luka anasema wao wanangu hao. Luka anasema mama umepika nini? Mbona nyumba inanukia hivyo? Sijawahi kusikia hii harufu tangu nizaliwe. Mama Luka anamwambia Luka, mwanangu unamaanisha tangu nikuzae hujawahi kula chakula kitamu kweli? Luka anasema mama hunielewi, mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nilichomaanisha nyumba leo inanukia sana. Au Judy wewe husikia harufu? Utundu gani leo mama? Tunaona wakati Luka anaongea hivyo, tunamuona Femi anatokea jikoni kwa Mama Luka. Tunaona ya kwamba anapanga chakula mezani, lakini wanaangaliana na Luka macho fulani hivi ya kiwizi wizi, macho fulani hivi ya kimahaba mahaba. Tunaona wanakuwa wanatazamana, yani ile kiaibu aibu. Lakini tunakuja tena huku nyumbani, tunamuona Maria. Maria anaingia chumbani kwa Anita. Tunaona kwamba Maria anamwambia Anita, anamwambia kubwa jinga kaondoka. Anita anasema kweli Thomas kubwa jinga. Yaani katika dunia hii sijawahi kuona mtu kama Thomas. Hivi kwa nini anakuwa king'ang'anizi kiasi hicho? Maria anasema mimi mwenyewe sielewi, lakini napambana naye hivyo hivyo. Nikishaingia kwenye ndoa Anita, yani Thomas afanye anachotaka, kunishika tena hatoweza. Anita anasema kwa hiyo sasa hivi Thomas amesha kuona roho yake burudani. Maria anajibu dada, ungemuona kafurahi huyo, sijui alihisi sijui alihisi yupo dunia gani. Maneno yote yamemtoka baba. Anita anasema yani Thomas ni kubwa jinga, kubwa jinga, kubwa jinga tena. Tunakuja tena huku nyumbani tunamuona Bibiana Anapelekewa chakula na bibi mpya. Tunaona kwamba bibi Ana anasema, leo wewe wakuniletea chakula humu ndani au umeweka sumu ili ubaki peke yako humu ndani? Na pia tunakuja nyumbani hapa hapa kwa profesa, tunamuona mke wa profesa akiwa na profesa chumbani. Tunaona kwamba mke wa profesa anamwambia huu ndio muda wa kuniaibisha sasa, si ndio? Profesa anasema haya ni mambo yanayoongeleka na kuisha. Lakini tunamuona Eva naye anamfuata Frenki, anamwambia Frenki, unaitwa sebleni kwenye kikao. Na pia tunamuona Femi akiwa anaendelea kuandaa chakula kwa Mama Luka. Basi hayo ndio yaliyojiri leo hii ndani ya Jua Kali. Usikose kufuatilia mwendelezo katika chaneli yetu hii ya Kiswahili TV. Na pia kama hujasubscribe, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa hapo chini subscribe, ili kuweza kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV.